Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefungua kongamano la ngazi ya juu la mabadiliko ya tabia ya nchi jijini Dar es Salaam. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Tuko hapa kwenye ufunguzi wa mkutano. Kama mnavyojua, hii ni wiki ya mazingira duniani. Tarehe 5 utafikisha kilele cha wiki ya mazingira. Kwa hiyo kwa upande wetu Tanzania tumeanza leo tarehe 1. Kwa kweli tulianza jana, kama jana mlimuona Waziri Mkuu akitembelea maonyesho ya nishati mbadala hasa kwenye kupikia, kwa sababu kila mwaka kunakuwa na wito katika kushughulikia mazingira. Kwa dunia mwaka huu wito wao ni masuala ya mambo ya plastic, uzalishaji wa mambo ya mifuko na matumizi ya vyombo vya plastic. Lakini kwa sisi Tanzania, kwa mazingira yetu mwaka huu tukasema tushughulike na masuala ya ukataji misitu, na tukaona kwamba ukataji misitu sana unasababishwa na matumizi ya mkaa, lakini pia kuni kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo tukasema wito wetu mwaka huu kwamba mkaa ni ghali, hebu tumia aina nyingine ya nishati. Na kwa nini tumesema mkaa ni ghali? Sio tu ile bei ambayo mkaa unauzwa, lakini ukichukua mti toka umeota, umekua miaka yote, alafu unaukata, gharama ya ile mti peke yake kwanza ni kubwa, mbali kuchoma na kutengeneza huo mkaa. Kwa bei inayouzwa mkaa sio bei halisi au thamani halisi kwenye mazingira ya ule miti ambayo imekatwa. Kwa hiyo tukasema tujielekeze huko. Kwa hiyo kongamano letu leo hapa ni kuangalia vipi serikali, sekta binafsi, taasisi za kiraia na mashirika mengine tutashirikiana kutafuta mawazo wote pamoja, tutashirikianaje kukuza zile jitihada zinazofanywa za kuzalisha mkaa mbadala au nishati mbadala, usambazaji wa gesi majumbani, tutafanyaje ili kupunguza matumizi ya mkaa. Lakini papo hapo hatutaacha ule wito wa dunia wa kushughulikia uzalishaji wa vifaa vya plastiki au mifuko ya plastiki. Tutaishughulikia sambamba na ushughulikiaji wa kutunza misitu, lakini pia upunguzaji wa matumizi ya mkaa na kuni. Hatusemi kwamba tunaweza tukaacha mara moja, lakini jitihada zetu zitajielekeza kwenye kupunguza matumizi ya mkaa, kupunguza matumizi ya kuni na kuelekea kwenye nishati mbadala. Kama mlivyoona kwamba Mnazi Mmoja wiki yote hii kuna maonesho ya teknolojia mbalimbali, ufundi mbalimbali unaofanywa na wananchi ndani ya nchi yetu Tanzania kuzalisha nishati mbadala za kupikia ili tuondokane na matumizi ya mkaa. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni makubwa ya mkutano wetu huu leo, na tunategemea kupata mengi kutoka kwa walioshiriki. Kama mlivyoona, ushiriki ni mkubwa. Kuna washiriki wa ndani, kuna washiriki wa nje, mabingwa wa mazingira wote wako hapa, lakini pia taasisi ambazo ziko tayari kutusaidia katika kuendeleza hilo wote wako hapa, na sote kwa pamoja tutachanga mawazo vipi tufanye kupunguza ukataji mkubwa wa misitu hapa Tanzania.
Ni shamra shamra hizo.